Mwaka ni wa Yanga, huu mwaka ni wa Yanga, hatutaacha kitu, iwe mechi za mkoani ama Dar es Salaam. Nimeona changamoto ya viwanja kwa baadhi ya mikoa ambayo tumecheza, ila jambo la msingi kwetu ni alama tatu. Huu mwaka ni wa Yanga, hatutaacha kitu, iwe mechi za mkoani ama za Dar es Salaam. Kauli inawezekana ikawa ni ya kishujaa, kauli inawezekana ikawa ni ya kuweza kutia matumaini katika kikosi cha Yanga kwenye malengo ambayo umejiwekea. Ni lengo mojawapo ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu, na ili waweze kutoa ubingwa basi wanahitaji kuweza kushinda kwenye michezo yao na kuweza kuhakikisha kwamba wapinzani ambao wanakutana nao basi wanaweza kuweza kukabiliana nao vyema. Tofauti na hivyo itakuwa ni story tu au zitabaki kuwa hadithi. Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikia na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako pia ni vizuri, sio vibaya, vizuri ukaishare naye na ukamwambia kwamba hapa ndo sehemu ambayo wewe unazipata taarifa mbalimbali tena zenye mwendelezo. Hii ndio kazi yangu kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea. Mashabiki wa Yanga wanatamba kwa msimu huu na wanasema huu mwaka wa Yanga. Hiyo ni kauli ya baadhi ya mashabiki, lakini pia hata baadhi ya wachezaji, na kauli hiyo pia imeungwa mkono na Fiston Mayele ambaye naye anasema kwamba huu ni mwaka wa Yanga, na amewaambia mashabiki wa timu hiyo licha ya kukutana na changamoto kwenye baadhi ya viwanja mikoani, lakini hawataacha kitu chochote. Maana ni kwamba watahakikisha wanashinda kwenye kila mchezo ambao wanaucheza. Mayele anasema kuwa kuna wakati wakicheza mikoani wanakumbana na changamoto ya kushindwa kucheza kwa ushindani wa mbinu, na hiyo ni kutokana na viwanja, lakini wanachokiangalia ni kuweza kupata matokeo ya kuendelea kuweza kuwaweka kileleni, kuendelea kuweza kusalia kwenye msimamo katika nafasi ya kwanza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara bila kujali kuna changamoto zipi ambazo wanazipitia au kitu gani ambacho wanakipitia. Na hii inawaaminisha mashabiki kwamba waendelee pia kuweza kuiunga mkono timu yao ili iendelee kuweza kufanya vizuri. Mayele anasema hivi, huu ni mwaka wa Yanga, hatutaacha kitu, iwe mechi za mkoani ama za Dar es Salaam. Nimeona changamoto ya viwanja kwa baadhi ya mikoa ambayo tumecheza, ila jambo la msingi kwetu ni alama tatu, ndicho ambacho anakisema Mayele. Anasema niwe mkweli, nikicheza uwanja wa Mkapa najisikia vizuri zaidi, kwani ni mzuri, unamfanya mchezaji acheze kwa uhuru bila kuhofia kupata majeraha, na ufundi, mbinu vinakuwa vinatawala zaidi. Kwa hiyo huko kwenye viwanja vya mikoani tunapata changamoto, lakini changamoto hizo hazituzuii sisi kuweza kushinda na kuweza kuondoka na alama tatu. Na hakikishia mashabiki nitaendelea kuweza kujituma na kuweza kuisaidia timu kupata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo ambao tutakuwa tunaucheza. Kocha ametupa maagizo, ametupatia maagizo na kutuambia kwamba kila mchezo kwa hivi sasa kwetu ni kama fainali. Kwa hiyo tunapaswa kuweza kupambana, tunapaswa kuweza kujituma ili kuweza kuibuka na alama tatu au kuweza kuibuka na ushindi kwenye michezo. Na kwa sasa tunachokiangalia zaidi ni michezo mingine iliyopo mbele yetu ya ligi kuu ya Tanzania bara, na pia mashabiki wajue kabisa kwamba lengo letu kwa msimu huu ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia kuweza kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho kwa maana ya Azam. Mashabiki wajue kuhusiana na hilo. Ni kauli ya Fiston Mayele ambaye amenukuliwa Moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sasa hivi katika kikosi cha Yanga, ndiye top scorer, kwa maana ndiye mchezaji ambaye anaongoza kuwa na mabao mengi kuliko mchezaji yeyote katika kikosi cha Nasreddine Nabi. Kwa hiyo kwa mwenendo ambavyo wanakwenda pia na kila ambacho wanasema kwamba wanakilenga kwa maana ya ubingwa, huenda tukaona wakifanikiwa kwa msimu huu kama jitihada, nguvu wataendelea kuweza kuziwekeza kwenye kila mchezo na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi au matokeo ya alama tatu. Wewe unaweza kukitazama kikosi cha Yanga kwa sasa hivi kijinsi kilivyo, namna ambavyo performance yao unaonaje? Kuna kitu kimeongezeka au kuna tofauti? Na nakukumbusha mchezo utakaokuwa mbele yao, watacheza dhidi yao na Mbeya City ambao wanatajwa kuwa ni wagumu pia, timu ngumu miongoni mwa timu ambazo zina ushindani katika ligi kuu. Yache maoni yako, nitapitia na kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku popote pale ambapo utakuwepo.
Klabu yoyote ile Ulaya ambayo itatoa taarifa yao kupitia social media ama website kwamba mchezaji huyu analipwa mshahara kiasi fulani, ever never.
Haipo, haipo, haipo.
Wenyewe wanaandika tu urefu wa mkataba, full stop.
Yes. Yes.
Ada na mshahara waandiki. Tunavisikiaga ni kwa sababu tu labda wakala wake amevujisha tu kwa mwandishi wa habari ama vipi, ndio maana sisi tunavisikia.
Umevujisha kwamba huyo analipwa pesa,
Lakini klabu kama klabu, nenda sasa hivi kwenye website ya Chelsea, wakati Lukaku kasajiliwa, mtu mahali ameandika ada.
kwamba kujua mkataba uko hivi na hivi wanalipwa hiki, lakini hii inaenda sambamba na kuingia katika transformation. Unajua hatuwezi kuanza yani tumekufa leo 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 tuingie motoni au tuingie peponi. Leo ukifa kwanza kaa kaburini, sota kule, gongwa na majoka nini nini nini, baadaye ndio Mungu akufufua utachagua ama pepo ama moto kutokana na matendo yako. Kwa hiyo tufanye subira, hayo yatakuja taratibu.
Okay.
Kabla sijamaliza nikiwa okay.
Maana tuna mtu tayari kwenye line hapa, tulikuwa tunamhold ila maliza kwanza na
Haya, mpe. Malizana huyo mtu, raia mwema huyo.
Okay, hello, habari za asubuhi, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Muhidini Ahmad Chinengo, napiga simu kutoka Mbagala Salambe kwa Mbiko.
Karibu sana. Una swali lolote kwa Haji?
Swali langu ni kwamba kama sisi wanayanga ambao hatujapitia kwenye matawi tunataka kadi ya elektroniki, tunaweza kwenda klabuni au maeneo gani? Maanake hatujajiunga na tawi lolote. Hilo swali la kwanza la Haji.
Okay, unalisikiliza kwenye line ama unaondoka?
Nasikiliza kwenye line, bado naendelea na msemaji hapo wa mabingwa watarajiwa, mabingwa wa kihistoria.
Okay. Okay, analijibu swali lako na muda wetu unakimbia kweli kweli.
Ngoja niseme jamani, kwenye ishu ya mwanachama, usajili wa mwanachama lazima upite tawini. Hatuwezi kuruhusu kwenye ishu ya mashabiki, tunaweza tukatumia utaratibu mwingine, lakini mwanachama.